Haya, wewe baba unaenda wapi?
Eh? Wapi na kuhusu nini?
Sikiliza, nataka kodi yangu.
Hivi wewe mzee, hauna kazi za kufanya? Tafuta kazi ufanye mzee wangu, sio kila siku nawaza kodi tu. Vipi wewe mzee wangu?
Hivi wewe nikuulize, wakati wazazi wako wananunua mishamba huko maporini, wakwetu wananunua viwanja hapa mjini, ulikuwa wapi? Ulikuwa hujazaliwa ukawashauri?
Kuwashauri nini? Hivyo nafikiri kama sisi hatupangi nyie mnaishi vipi? Wewe hapo unavyoishi unaishi kwa dua zangu tu wewe. Cha kwanza unaomba kila siku tu kodi ishi upate kodi. Kila mtu unanisumbua hela umeme. Tafuta kazi ya kufanya mzee wangu sasa hivi. Haya mambo ya kodi hayatabiriki. Mimi muda wote naweza nikahama hapa afu yenyewe poa tu. Vipi kwani?
Sasa basi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakupa masaa 24. Kama hujanipa kodi yangu, toa vitu vyako weka nje, uniachie nyumba yangu, sawa?
Ah, unanipa masaa 24.
Ndio.
Sasa na mimi nakupa masaa 24. Beba kijumba chako hiki, niachie vitu vyangu hapa.
Unasemaje wewe?
Na kama unabisha, mimi naondoka. Sasa gusa huu mlango mzee wangu, ndio utajua hii nyumba umeijenga wewe au ameijenga mwingine.
We, Rado. Njoo hapa. Njoo. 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 Na sasa.
Vipi bro?
Ah, vipi?
Ya kama kama.
Rado vipi? Mbona nikimbia?
Si unajua mwanangu harakati sasa hivi mwanangu.
Sasa wewe kama nakudai, wewe hujui kama nakudai, mbona ulivyoniona unakimbia, si unakimbia nini?
Unajua nini mwanangu? Mimi nimekukimbia kwa sababu najua unanidai. Leo. Mimi nilivyokuona tu nikajua nataka pesa yako.
Hayo sikiliza mwanangu. Mimi na shida na hela yangu. Umesikia? Mwili wako wewe, mwili wako na hela yangu bora nini?
Mimi najua bora pesa yako. Na ndio maana niko napambana ili nikupe pesa yako.
Sikiliza mdogo wangu, umebanwa nini wakati mimi mara kibao nakuona? Juzi nimekuona kwa mabiti pale, unatumia nini eh? Starehe nyingi eh? Afu unaniambia utanipa, hata utanipa nini? Sasa sikiliza, mimi nakupa dakika 60. Niletee hela yangu.
Sasa bro, hizo dakika 60 nisipopata hiyo pesa inakuwaje bro?
Siwezi kuvumilia siku mbili, mimi nakupa dakika 60 uniletee hela yangu. Mimi shida na shida ya hela yangu. Nakumbuka nilichokwambia.
Baridi tu, ngoja nikaforce. Mbona anza huko?
Rudi huko.
Ah, bado. Kama kweli mwanangu natisha. Leo tena chuma kingine.
Ishia hapo. Kadenge nakujua vizuri wewe mzee kwa madili. Leo kwa hili naomba uniache.
Hamna mwanangu, wewe ondoa shaka tu. Siwezi kutoboa asili. Yaani nimwambie shemeji wa leo tena kwamba wewe unagoma.
Kadenge, mambo ya utani hayo umeanza lini ndugu yangu? Mimi nishakwambia utani na wewe sitaki.
Eti utani. Mimi na wewe toka lini mwanangu tuwe watani mimi na wewe? Mimi na wewe tunataniana kweli? Bado. Yule wa jana vipi shemeji? Ulimwacha wapi tena?
Yeah.
Sema nini? Sema bado waache, sema wewe kwa makini huyu jamaa huyu.
Wala Kadenge, mimi nakuheshimu. Juzi nimeukataa utani na wewe sitaki. Acha shobo.
Mwasielewi.
Wewe sikia. Yule usimsikilize yule. Yule tatizo ana utani mwingi ndio shida yake yule.
Utani mwingine kweli.
Utani mwingine kweli vipi? Kwanza wewe yule mjui. Yule pale kwanza anipendi yani. Anaumia anaponiona mimi brand.
Inawezekana anasema ya kweli.
Ya kweli vipi? Sipendi usikilize maneno ya watu. Kwa sababu mimi brand najikubali mimi kama mimi.
Sasa kuna mtu asisikiliza maneno ya watu.
Usipende kusikiliza kwa sababu sisi tukishakuwa brand kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Au wewe huoni la kutembea na brand?
Brand wengine wanayaweza.
Ah, kama anaweza asepa. Shaga hiyo. Siku kirudia na ukataa.
Ehe, afadhali mmekuja. Maana yake nimekaa hapa toka muda umetoka nasubiri kodi yangu.
Tena kizuri zaidi umekuja na mwanamke. Sawa? Nataka kodi yangu.
Hivi mzee unajua una gubu. Hivi mzee wangu mbona ujiongezi wewe? Wazee wenzio wako Kariakoo wanahangaika kuuza kahawa kule. Mbona waza kodi?
We dada. Huyo mwanaume unaokuja naye na mdai kodi yangu. Kwa hiyo humu ndani hana nafasi ya kukupeleka. Nachotaka ni pesa. Kama una uwezo wa kumlipia, ingia naye. Kinyume na hivyo, hapa ndani hamuingii.
Subiri kwanza na wewe. Kwa hiyo na wewe mwanaume mzima unashindwa kulipa kodi. Afu huku umenileta kufanya nini kama yani hata kodi yenyewe inakushinda kulipa. Mimi huku utanilipa nini?
Sikilize. Na kule nimekwambia unajua mimi brand.
Hivi na wewe kumbe blandi? Na wewe nakuuliza kumbe blandi?
Sasa kumba hujui.
Mdogo wangu kaza. Utavishwa chupi mjini hapa unajitia wewe blandi. Wakati kodi yangu hujanipa, naomba kodi yangu kwanza we dada. We dada we. Humu ndani labda uingie na mimi kwa sababu mimi ndio father house, ndio baba mwenye nyumba.
Sikiza wewe mzee. Sijaja na wewe, umenisikia? Kwa hiyo maneno yako yote yamalizie huko huko, afu malizana na huyu. Kodi yako unanidai?
Basi mama changanya.
Haya.
Changanya viguu hivyo.
Jua kulipa kodi za watu.
Hauna hata uvumilivu.